Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeua zaidi ya wanajeshi 95 wa Ukraine katika eneo la Nikolaev Kryvyi Rog. Ndege za kivita za Urusi ziliangamiza zaidi ya wanajeshi 95 wa Ukraine na magari 10 ya kivita katika eneo la Nikolaev Kryvyi Rog katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anaripoti Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa 11 2022. Nikimnukuu anasema, katika mwelekeo wa Nikolaev Kryvyi Rog, ndege za kivita za Urusi zilifanya shambulio na ndege zetu zilisababisha uharibifu kwa adui. Zaidi ya wanajeshi 95 wa Ukraine walikufa, magari 10 ya kivita na magari 10 ya aina nyingine yaliharibiwa. Nikwambie hivi, vikosi vya Urusi vilitekeleza mashambulizi kwa kutumia silaha za uhakika na kufuta karakana za viwanda vya Pavlovgrad na Kharkov vinavyojishughulisha na kutengeneza injini za roket na risasi za jeshi la Ukraine. Lakini mbali na hayo, katika eneo la Krasny Liman, vikosi vya Urusi vilizima mashambulizi yote ya jeshi la Ukraine katika eneo la Krasny Liman na kuangamiza zaidi ya wanamgambo 90 katika siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi anaripoti. Kumbuka, huu ukweli halisi huwezi ukaupata kwenye vyombo vya habari vya kimagharibi. Nikimnukuu msemaji huyu anasema, katika mwelekeo wa Krasny Liman, vikosi viwili vya adui vilifanya majaribio ya kushambulia katika maeneo ya makazi ya Ploshchanka na Chervonopovka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Wanajeshi wa Urusi walizuia mashambulizi yote. Wakati wa ushiriki wa mapigano, adui alipoteza zaidi ya wafanyakazi 90 waliouawa na wengine wapatao 60 kujeruhiwa, mizinga 4, magari 6 ya kivita na magari 12 kwa ujumla. Upande wa eneo la Kupiansk, vikosi vya Urusi viliwarudisha wanajeshi wa jeshi la Ukraine nyuma kwenye nafasi zao za awali katika eneo la Kupiansk na kuwaondoa zaidi ya wanamgambo 110 katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kumbuka, vikundi hivyo vya jeshi la Ukraine vilikuwepo katika maeneo ya makazi ya Berestovoy katika mkoa wa Kharkov na Kuzemovka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Ndege za kivita za Urusi na ndege za anga za jeshi zilisababisha uharibifu kwa adui. Jenerali huyo anasema vikosi hivyo vya jeshi la Ukraine vilirudishwa kwenye nafasi za awali. Zaidi ya wanajeshi 110 wa Ukraine, vifaru vitatu, magari mawili ya kivita, malori matano na magari 14 ya kivita ya Humvee na Cossack yaliondolewa. Lakini hayo yakiendelea, pia vikosi vya Urusi viliangamiza maghala manne ya risasi ya jeshi la Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Kherson katika siku iliyopita. Konashenkov anaripoti zaidi akisema maghala manne ya risasi yalifutwa katika maeneo ya makazi ya Novonikolaevka, Krasnomarsky na Seversky katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye mkoa wa Kherson. Huko Nikolaev, wanajeshi wa Urusi walishambulia kwa kombora dhidi ya makao makuu ya mamluki wa kigeni huko Nikolaev katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Katika masaa 24 yaliyopita, ndege za anga, makombora na mizinga yaliharibu vituo vitano vya jeshi la Kiukraine katika maeneo ya makazi ya Krasnogorovka, Neveloskoy na Pobeda katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Novogrigorievka na Mirnoy katika mkoa wa Nikolaev, na pia vitengo 87 vya silaha, wafanyakazi na vifaa vya kijeshi katika maeneo 179 ikiwa ni jumla kuu. Haya huwezi kupata kokote zaidi ya hapa hapa. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.